Na wengine hapo katika ishtighali nyingine. Kwa hiyo Abdulrazak ibn Shaibu, inshallah tunakukaribisha hapa umalizie ili dulu. Utambae namna gani ya kutambaa. Wazazi tunakuombeni muwe na subira, lakini tunakuombeni kuwa makelele kidogo punguzeni. Tuwasikilize au tumsikilize Bwana Abdulrazak anasema nini. Lakini baada hapo kuna tangazo, atakapomaliza Abdulrazak tutatangaziana inshallah. Mwalimu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Innal hamdalillahi alladhi qad akhraja nataij al-bahri al-maani al-juja wa hatta anhum min samai al-aqli kulla hijabi min sahabi al-jahli hatta badat lahum shumusul ma'rifa ra'aw mukhaddaratiha munkashifa. Nahmaduhu jalla ala al-in'ami bini'mati al-imani wal-islami. Man khassana bi khairi man qad arsala wa khairi man haza al-maqamati al-ula. Muhammadun sayyidu kulli muktafa al-arabiyyu al-hashimiyyu al-mustafa. Salla alayhi Allahu ma dama al-hija yakhudhu min bahari al-maani lujaja ikhwatul ahibba.
Jamani, kelele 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 hizo.
Ndugu zangu wazazi wote ambao mmepata bahati kubwa ya kuweza kuhudhuria katika maonyesho haya patao kama ya 20 hivi, sio mwalimu Idi, utanisaidia Sheikh. Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nizungumze na nyinyi wazazi pamoja na sisi wanafunzi wote ambao tumesoma katika haya majalis. Wazazi, kila mzazi ambaye amepata bahati ya kuhudhuria hapa leo amekuwa ni mwingi wa furaha, amekuwa ni mwingi wa kutabasamu kwa kile ambacho kijana wake ameweza kukionesha hapa leo katika ziara hii, kwa kitu ambacho amekifanya mwaka mzima. Lakini nyuma ya huyo kijana kuna watu ambao ndo sababu ya wao leo hii kuonekana, na si wengine bali ni maostadhi. Sasa wazazi, kuna mambo mawili matatu ambayo nilikuwa nataka tujifunze ama niwakumbushe kwa wale ambao watakuwa wamefahamu lakini wamejisahau. Ndugu zangu, nilikuwa nataka niwajuze wazazi pamoja na wanafunzi wote japo kwa uchache kwamba ni namna gani maustadhi wa madrasa wanatakiwa tuwakumbatie, tuwapende, tuwafanyie kila jambo lilokuwa jema, kwa minajili wao ndio sababu ya hawa vijana wetu leo hii, na kesho baadaye watakuja kuwa watoto wema kwa sababu yao. Ndugu zangu, mimi nataka nizungumze kwa uchache, na katika uchache wangu huo huo ambao nitazungumza, nilikuwa nataka kila mmoja katika sisi wazazi ambao tumehudhuria hapa leo na wanafunzi tuondoke na faida. Ndugu zangu, katika adabu wal akhlaqu, yani adabu na tabia njema, unasema mmoja anamzungumzia ustadhi, anasemaje? Ustadhuka, ustadhi wako huwa muallimuka, kwamba huyo ndiyo mwalimu wako. Wa haqqul ustadhi ala talamidhi akbar, Min haqqi walidayhi. Wazazi tusikilize vizuri kwamba katika akhlaki, yani katika tabia njema, inazungumza kwamba ustadhi ana haki nyingi zaidi kwa mtoto ambaye ni watoto wenu nyinyi, lakini yeye ni wanafunzi wake, kuliko hata haki mlizokuwa nazo ninyi wazazi wawili. Kwa sababu gani? Asema al-ustadhi yurabbiani ruhahu wa aqlahu. Ustadhi mtu muhimu, kwa sababu ustadhi analea roho za vijana pamoja na akili zao.
Wazazi kelele,
Wazazi, kuna kitu nataka mjifunze hapa, kwa sababu nimeona kila mzazi kaja na zawadi, kila mzazi kakiandaa alichokiandaa kwa minajili ya kuja kumtunza kijana wake kwa kile ambacho amewezeshwa, amefundishwa na mashehe ambao sijawahi kuona. Hii ni hafla karibia ya 20. Sijawahi kuona siku labda wazazi mmejiorganize mkasema kwamba mwaka huu hapana, mudiru wa madrasa Mujibu Rahman na Sheikh Laba Al-Habibi Bago mkamemwandalia japo joho la shilingi 100,000 tu, kwa sababu bwana Al-Habibi Bago ndio muasisi, yeye ndio kiongozi na yeye ndo anafanya vijana wetu wawe katika mstari uliokuwa umenyoka. Lakini tutambue kwamba wazazi pamoja na maustadhi ni watu wawili ambao wanategemeana, lakini mzazi ana haki kubwa zaidi mbele ya ustadhi, kwa sababu nyinyi wazazi mnalea miili tu ya vijana. Mtoto anapokuwa akazaliwa,
vijana kelele, vijana kelele.
mtoto anapokuwa akazaliwa ni jukumu lako kuhakikisha ana afya nzuri, anakula vizuri, anavaa vizuri. Lakini hadi mwisho wa siku, kwa nini hujabaki naye wewe mwenyewe nyumbani ukamwelewesha mambo mengine? Kwa minajili kwamba wewe tayari uwezo wako umefikia pale, unampeleka madrasa, unampeleka shule kwa ajili ya kwenda kupata ilmu. Sasa basi, kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka mjifunze wazazi, adabu. Na adabu ipoje? Mara nyingi wakati mwingine wanafunzi wa madrasa ama walimu wa madrasa mnakuwa wazazi hamwachukulii uzito mkubwa, tofauti na walimu wa mashuleni, kwamba mzazi unaweza tu kujisikia unamtaka mwanao kwa kipindi ambacho yupo darasani, alafu ukamtuma mtoto mwenzio ukamwambia bwana nenda kamuite fulani, na ule kweli akatoka kaja pale kasimama nje, ambia mwalimu Idi, Ashura anaitwa na mama yake. Sio tunaelewana vizuri wazazi? Mtambue kwamba hawa watoto hawawezi kuwa watoto. Na hata humu katika akhlaki wanasema kwamba ustadhi kwa sababu analea roho za vijana. Roho kwa maana gani? Anampa hofu ya Mungu, kwa sababu kila mzazi atakuwa mwenye kujifaharisha baadaye atakapokuwa anamuona kijana wake anapita katika maadili mazuri, watu wanamsifia fulani, mashallah, mtoto yule bwana da, alhamdulillah, ana mambo ya ajabu. Mtoto yule bwana Mungu kampamba katika mambo mengi mazuri. Lakini hawezi kuwa hivyo huyo mtoto pasi na kuwa nyuma yake kuna ustadhi ambaye anamwezesha huyo mtoto kufika katika madaraja hayo ambayo sasa anakufanya wewe mzazi baadaye unatembea kifua mbele, unajinasibu kwa watu kwamba mtoto wako amekuwa ni mwingi wa tabia njema. Sasa basi, kwa sisi wanafunzi kuna jambo moja ambalo pia nataka tujifunze katika adab wal akhlaq. Anasema fayajibu ala kulli talamidhu ta'atu ustadhihi tena wa mahabbatuhu. Ni wajibu kwa kila mwanafunzi kumtii ustadhi wake, tena tu hawajaishia kwenye kumtii, na pia umpende. Sio tunaelewana vizuri eh? Inabidi umtii ustadhi wako, na sio tu kumtii peke yake, inabidi pia ufanyaje? Umpende. Wala yaghdhabu in adabahu, na wala usikasirike pindi ambapo anakuwa anakuadabisha. Tupo wanafunzi katika wanafunzi wengine, unapokuwa unapewa adabu na ustadhi wako, ama umekosea akakuchapa, umekosea kuna adhabu nyingi nyingi amekupa, ile hali isikupelekee wewe ukamchukia, kwa sababu awezi akafanya vile kwa ajili ya matakwa yake tu mwenyewe, kwa kujisikia tukaona mimi leo nataka nimchape fulani. Hapana. Kwa hiyo na katika hili hata wazazi pia isije ikatokea kwamba mtoto wako anakuja kulalamikia, bwana ustadhi Idi mimi kanchapa sijui bakola 100, bakola 50. Maana kwa haraka haraka tu ndugu zangu wazazi, kwa waliosoma zamani, yani hapa Mujibu Rahman kuna mwalimu Idi pamoja na maustadhi wengine ambao wanakiongoza hili darasa, Wana kumbukumbu nzuri. Zamani ulikuwa ukifanya kosa unaweza ukachapwa bakora zisizokuwa na idadi, lakini unapokuwa unarudi nyumbani unapiga breki mtu kumwambia mzazi wako bwana, mimi chuoni nimechapwa, kwa sababu utakapokuwa umesema hivyo na kule pia utachapwa tena. Lakini imekuwa tofauti sasa hivi, mtoto akichapwa kidogo darasani akienda kusema kwa mama, basi mama yule anaweza akaenda kuwachukua marafiki zake, akaenda kuwachukua watu wake kwa lengo la kuja kumsema vibaya ustadhi. Anasahau kwamba ustadhi ndio mtu muhimu ambaye anamfanya kijana wake hata baadaye aje kuyafanya mambo aliyokuwa mazuri. Kwa hiyo wazazi pamoja na wanafunzi wote, mzazi utambue kwamba ustadhi ana haki kubwa zaidi kuliko wewe mzazi, na pia mwanafunzi utambue kwamba ustadhi wako ni mtu muhimu sana na ni mtu ambaye inabidi umtie wakati wote na tena umpende. Ikiwezekana unapokuwa unapewa adabu, unachapwa na ustadhi wako, ukimaliza ukishaona kashamaliza kuchapa, mwambie, ikiwezekana mwambie shekhe asante, kwa sababu alichokufanyia sio kama kafanya kwa ajili ya kukukomoa, kafanya kwa minajili kwamba ajua akifanya vile wewe utaelekea katika mstari uliokuwa mzuri. Kwa hiyo haya ambayo nimeyazungumza, nilikuwa naomba wazazi tuyafanyie kazi pamoja na wanafunzi, isije ikatokea tena mara nyingine mwanafunzi yupo darasani, ukimtaka basi fuata utaratibu. Amka mwenyewe mzazi, nenda kaonane na uongozi kwamba bwana mwalimu, kuna shida moja mbili tatu nyumbani, kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtu fulani kwa ajili ya jambo hili ambalo, lakini sio tu unamtuma tu mtoto bwana kanitie mtu fulani. Hiyo inakuwa sio adabu nzuri, na hiyo itapelekea baadaye hata maustadhi mtakuwa mnawavunja moyo kiasi ambacho watashindwa kuwapa vijana wenu hiki ambacho mnakuwa mnakiona kila mwaka katika viwanja hivi. Kwa hiyo kwa haya machache yaliyokuwa ameyazungumza Abdurazaki, mimi naitwa, nimesoma Mujibu Rahman, lakini hata hivyo tupo wengi. Sasa pia nitakuwa si mwingi wa shukrani kama nitashindwa kusema asante kwa uongozi wangu pamoja na walimu wangu akina Mwalimu Idi, Sheikh Idi, kuna makamu pale Ndekekie. Hawa wote kwa pamoja wameona kwamba hapana, kuna vijana wengi hapa tupo, lakini nimepata fursa hii mimi ya kuweza kuzungumza na nyinyi. Mashehe zangu, asanteni kwa hili. Na kwa kumalizia tu niwakumbushe wazazi pamoja na wanafunzi wote wa Mujibu Rahmani, kwa haya yote ambayo yamefanyika, basi tuwe ni wenye kukaa na kuyafikiria na kuyafanyia kazi. Isije tukaishia kwenye maonesho. Hebu angalia kile ambacho amekizungumza mwanao, alafu ondoka nacho, baadaye kifanyie kazi. Hivyo ndo tutakuwa tunapata faida kubwa ya makazi kama haya. Wa ila huna huntu wa antum bil khairi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Abdulrazak Ibn Shaib, kaelezea namna gani ya tabia iliyokuwa nzuri kwa nyinyi wanafunzi, lakini pia ushirikiano kati ya walimu na wazazi. Sasa kabla ya kufunga dua kwa dua kwamba wajue sisi tupo, lakini nyuma kuna viongozi wa madrasa, mmojawapo ndio huyu, tukishirikiana na shekhe wetu Ahmad Muhammad Bago ambao akimaliza atafunga dua inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mimi sina la kuzungumza, kama alivyosema Mwalimu Idi kwamba tamati imefika. Kikubwa sasa hivi yaliyozungumzwa ndio ya kuyazingatia, na tumwachie shekhe wetu Ahmadi Muhammad Bago atutilie Fatiha ili jambo letu liishe. Shekhe, tafadhali, tafadhali Habibi Bago.
Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Allahumma ij'alna laka shakirin wa laka dhakirin wa fi ta'atika raghibin